What's up everybody, mambo vipi? Mimi naitwa Asteria Mvungi. Niko hapa kukupa wewe zile stories ambazo zimemake headline kwenye social networks this week. Vitu mob sana vimepostiwa na mastaa wa Bongo kwenye social networks zao. Mchekeshaji na mwigizaji kutoka 254 Eric Omondi, kama tulivyozoea kumuona kwamba anatengeneza covers za nyimbo ambazo zimetrend, nyimbo mbalimbali za baadhi ya wasanii wakali. This time around amefanya cover ya Sauti Sol ya wimbo wa Kuliko Jana. And umepata response tofauti kutoka kwa watu tofauti tofauti kwa mitandaoni. And Baraka the Prince amesema this video is not, hajaikubali. Ameandika kwenye Instagram yake na kusema kwamba hii video yeye hajaielewa, hajapenda. This is what Baraka alichoandika. Ukiona unakosa cha kuchekesha watu, bora utafute kazi nyingine kabisa ya kufanya kuliko alichofanya huyu, sijui ndo anaitwa nani. Kawakosea sana watu wenye imani yao ya Kikristo. Tafuta kazi nyingine, maana vichekesho na hisi umefikia mwisho. Huyu jamaa akafanya asubuhi yangu imekuwa mbaya sana. Shukuru Wakristo ni wapole, ukifanya hichi kitu kwa Muslim ungefanywa mfano. Huyo ni Baraka akieleza jinsi gani ambavyo hajapendezwa na video hiyo. Kitu kingine ni baada ya mwigizaji kutoka Bongo Movie Nisha kupost picha na kusema, alipost video actually, akasema kwamba Nisha alianza kupost video akiwa analia, and then akapost picha ambayo inamuonyesha amelala chini and then ana ujauzito. Kwenye caption akawa ameandika hivi: mwanzo nilisema okay nitashinda, but siku baada ya siku najua atahitaji kukujua. Kikubwa zaidi upo kwenye dunia ya kutazama, atakutazama na atakusikia. Ila I promise you, kama usivyojua kama hii ni yako au ya mwenzako, I promise you ni siri nitakayokufa nayo. Na kwa bahati nzuri ujumbe unawahusu nyote, so tesekeni kujiuliza kama mimi ninavyoteseka usiku mwenyewe. As long as, akaandika hilo jina, nimemlea mwenyewe na huyu ni wa kwangu mwenyewe. God bless you. So apparently it seems like Nisha hataki kumtaja baba watoto wake ni nani, which is a bit confusing kwa sababu anasema kwamba huyo mtu anafahamika. Hichi kinasababisha watu wanakuwa na doubts. Kila mtu anahisi anaweza kawa fulani, anaweza kawa fulani, anaweza kawa fulani, na kinazua maneno mengi huko kwenye social networks. If you remember well, last week Diamond Platnumz alifanya interview kwenye Double XL Clouds of Fame na akaongelea vitu vingi sana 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 sana. Aliongelea mambo mob sana. And katika vitu ambavyo aliviongelea pia ni kuhusiana na baadhi ya wasanii kutumia pete za kijani kama imani za kishirikina. And tumekaa, then King Kiba naye akapost kwenye Instagram yake amevaa pete ya maroon. Kwenye caption sasa, kilichosababisha watu tuongee sana ni kwenye caption ambapo alikuwa ameandika pete ya kijani and then na emoji za kucheka. And of course kwa wale wapenzi wa mziki mzuri, Christian Bella, King of the Best Melodies, amefungua na yeye studio yake mpya inaitwa Kingdom Music. Okay, unaweza ukaziona pia picha ambazo ni za studio kwa Christian Bella ukiingia millardayo.com. Kwa story nyingine na kali kama hizi, basi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ambayo ni Millard Ayo. Instagram, Facebook, Twitter, Periscope, Snapchat, everywhere you know, ni jina hilo hilo moja la Millard Ayo. Kama hujasubscribe, unaweza kusubscribe sasa hivi kwa kubonyeza that red button hapo chini. Utakuwa kabisa wa kwanza kupata zile stories tutakazokuwa tunazipost kwenye YouTube channel yetu. Mimi naitwa Asteria Mvungi. Bye.